Chokhola mazoezi, khola tsa mazoezi kokhutekha.
Venye imechukua mtoto nikawa stranded, nitafanya nini na maji? Mama akakuja akaniokoa na maji bure, mimi ningeenda na maji. Mimi ndio mmoja wapo nimeathirika na maji, nahitaji msaada wa serikali, tafadhali inisaidie. Niko na mtoto wa wiki 2 na naomba usaidizi wenu, mkipenda msiniache. Nimeathirika, hata sijui niende wapi. Maji imejaa kwa nyumba, nimechota, nimechoka. Nyumba yote ni maji. Niko na huzuni, msiniache. Nahitaji msaada wenu. Sina hata pa kulala, sina chakula, sijui niende wapi. Mahindi imeenda na maji, mboga zimeenda na maji, kila kitu imeenda na maji. Malazi pia imeenda na maji, viti, kila kitu. Serikali naomba mnisaidie. Mnisaidie, mimi sijui nienda wapi na mtoto wa wiki 2. Mimi niko na huzuni, mniokoe. Mkimbie mniokoe. Mimi na mtoto.
Na kuna manyumba ambayo yameafektiwa, kuna ile mimea mahindi imeafektiwa kwa vile kuna river banks zenye zime break na kuna mito yenye imepatikana mahali penye hatufai kuwa na mito. Kuna Red Cross team inakuja kwa vile hao wananchi walikuwa wananiuliza, wakiwaambia watoka hapa watakula nini mahali wanaenda na wanaenda wapi, siko hivyo? Sasa mmepata jibu. Red Cross ikifika, nataka kupropose watu wangu, mtaenda kwa shule ya Mache wote, twende tukaa hapo tukiangalia hali vile inasonga. Tulikuwa na hii changa ilikuwa kule Kubasali, na huko Kubasali watu walikufa zaidi ya watu 12. Hatutaki hapa Mache pia tupate maafa. Saa hizi tunasema ni asante kwa vile nashukuru Mungu kufikia sasa hakuna yeyote ambaye amesikika amekufa.
Ina consist of 349 families, ndio amesema mujiandikishe. Immediately wakati tulielezwa, mkutano ikaitwa ya security, Red Cross wanakuja, hata wao wamepata habari wanakuja. So muhakikishe kila mtu amefanya nini, na mahali unaona danger mujulize machifu ama wasee ya mitaa, ndio serikali iweze kupanga hiyo mipango. Umesikia imeelezwa.
Serikali inawaomba jameni, msiendelee kukaa along the government. Tumepita nyumba nyingine hapo, nakuta maji inatoka kwa boma ndani ya nyumba. Hiyo nyumba kweli bado inaendelea kuishi. Please register. Ni chief ameniambia ameregister almost 64 households. Register so that tujue ya kwamba tuna watu wangapi wamekuwa affected na watu wangapi wanahitaji msaada na ni msaada wa aina gani. Tusingoje mkufe kwa manyumba ndio serikali ifanye nini? Ichukue hatua. Hatua tumeichukua already. Kukuja kwetu hapa ni hatua number 1. Tunaomba jamii, si muone madhara ambayo imeleta. So mtaendelea kukaa kwa hizo maboma. Tafadhali naomba mtoke. Msonge kwa maboma hizo until otherwise hii maji itakuwa imekuwa imesubside. So pia ni kwamba tunapo tafuta alternative, tafadhali tuangalie pia watoto wetu. Tunaweza kuwa tuko hapa na kumbe watoto wanafanya nini? They are loitering around. Kidogo kidogo mnasikia nduru. Watoto wanafanya nini? Wameenda. Si unajua watoto wanapenda kuchezea maji? Ama watoto hapa hawachezei maji? So wanapenda kuchezea. So wakiona maji kama haya, they want to play around. So mwambie watoto wetu, let them keep off hiyo mambo ya kuchezea. So tafadhali tufanye nini? Tutoke kwa hizo maboma. Tuna register hii alafu tupeane kwa county commissioner, then atu advise msaada itakuja namna gani. Wakati mna relocate kwenda kwa relatives, tafadhali angalia usalama ya watoto wako, especially our girls, to avoid mambo ya teenage pregnancies.
Unajua hii maji yote ni ile ya Kaptiki.
Ile Kaptiki, si ndio?
Eh.